Yeah, baba. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika malengo.
Yes, story more story ambazo zina trend sasa hivi na kuendelea ni baada ya mtu mzima Alikiba Ali Saleh Kiba, King of Bongo Flava Tanzania nzima, mnyama mtu mbadi Alikiba kuachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Dodo. Tumekuwa tukisikilizia kwa muda mrefu kidogo Alikiba akiwa na post picha akiwa location, akishuti video na sehemu zingine ambapo zilikuwa zinahusiana na vichupa au kutengenezwaji wa ngoma mpya. Alikiba kakaa muda mrefu kama mnavyomzoea kwamba akiachia picha za location kisha akaandika get ready, kinachofuata huwa ni ngoma. Leo asubuhi Alikiba akaachia ngoma mpaka sasa hivi ikiwa na dakika 31 pekee yake toka mshikaji aiposti ngoma hii hapo mpya inayokwenda kwa jina la Dodo. Tunaiangalia ngoma kwamba muda wote ambao Alikiba amekaa kimya, verse na lines ambazo ameandika mo ndani zinafanana na muda wote ambao Kiba alikaa kimya, lakini mpaka sasa hivi ngoma inafanya vizuri katika akaunti yake ya YouTube. Ngoma inaenda vizuri kama hivi hapo, au sio bana? Alikiba ni mtu ambaye hanaga maneno mengi, anakaa kimya, mwisho wa siku anacheki chupa na sisi tunaelewa hivyo. Lakini kikubwa zaidi ni Alikiba baada ya kuattach katika kurasa wake wa Instagram kwa kuandika Alikiba live in Instagram mida fulani hivi ya saa 3. Ameandika hivi: leo saa 3 usiku nitakuwa live on my Instagram page nikizungumza na wadau wote wa mziki ambao nimekuwa nao kwenye safari ya miaka 17 ya career yangu, au sio? Afu akaweka hashtag Tanzania Music Industry, let's chat today, karibu na peji yangu kuna mengi mazuri na kuandalia. Afu akaandika emoji ya Dodo, kisha chini yake akaandika King Kiba, kwamba Alikiba amehusianisha ngoma yake pamoja na miaka 17 career yake katika industry ya music Tanzania. Amesema baadaye muda fulani vya saa 3 atakuwa akizungumza na wadau mbalimbali ambao wamemsupport kutoka alipoanza mziki miaka 17 nyuma. Unaweza ukapiga ilikuwa ni muda gani ambapo Alikiba alianzisha hapa ngoma. I hope kama ni 2003 hivi ndo Alikiba alianza career yake. Pia Alikiba amesikika kuwa ameandika kwamba anamshukuru sana Prince Dully Sykes ambaye kwa mara ya kwanza ndo alimsikiliza kisha akampeleka studio, au sio bana? Kwa my name Thobias Mgath Navigator Inc. Somebody wonder me and the trace. I don't worry because I'm full blessed. Muda fulani vya saa 3 usiku nitakusogezea mainfo yote ambayo Alikiba atakuwa anaya speak out pale katika ukurasa wake wa Instagram, au sio? Usahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Matiya TZ, poa zaidi Facebook au FB kwa kuandika pia Matiya TZ au Story Money Dodo ya Alikiba. Endelea kubaki na Matiya TV for more entertainment story is how we do.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.